J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo.
Kwanza nikianza katika Mo hapo, ana haki ya kusema hivyo kwa sababu ana target zake na Mo nafikiri atafikia. Kwa sababu kama alisema baba yake afe ili Mo abaki, kwa hiyo nafikiri target yake inaenda kuclick. Umeona bwana? Shehe, narudia tena. Umeona bwana? Hope ya Simba, Dosa kijana wangu amesema miaka 3 ndio ajipe mbele, sio sasa hivi. Amekutajia hapo mpaka benchi la ufundi, na maana kila sehemu ina maana ni watu wapya. Sasa kitaalamu wewe mwakani tu unategemea upate kombe kweli? Na Yanga hii ya mwaka huu. Kweli hata wewe inakuingia akilini?
Lakini ni football, chochote kinawezekana wanasema.
Sasa kishabiki utaongea kinawezekana, lakini nadharia, kuna nadharia hasi na chanya. Umenielewa bwana? Lakini tu, mara nyingi unakuwa utoe nadharia yenye iliyokuwa kidogo ina mashiko. Simba una build timu, karibuni timu nzima. Umeona bwana? Sisi Yanga nimekwambia kama chakula basi kime kama pilau imeongezwa kachumbari tu pale, nyama ipo na kila kitu. Alafu kambi yetu pale pale wapi? Avic Town. Hatuendi mbali. Umenielewa bwana? Tunasubiri tuwape dozi.
Pale si yupo mtani wenu, ndugu yenu sijui Singida.
Ndio nasema sisi hatuendi mbali. Umeona bwana? Alafu chengine ndugu zangu huyu anaposema una mtu ana sisi wanafanya ucha. Hii aliyasema try again before misimu miwili nyuma, si ndio? Sisi tunasajili kitaalamu. Tuna mawakala kimataifa. Matokeo yake. Kwa hizi kauli mimi nishazizoea hata nazoziongea huyu.
Kwa maana yake usajili huu Simba alofanya ni hamna kitu.
Hamna, wameokota wachezaji. Wachezaji wameokota. Lakini pili, swala la umri mimi
MVP beki bora mule wa Ivory Coast unaokota.
nimekuambia MVP ndo kapata mwaka huu. Ana experience ya shirikisho wala la klabu bingwa. Alafu ndo mnamleta huku. Kwa hiyo kama beki bora umemuona wapi shehe?
Wana mabeki bora, wana beki bora wa Kongo na beki.
Kitu kione. Umeona basi, kitu kione. Mimi kuna mtu jana kwa naongea naye anamzungumza Mutare, nikamwambia ametoka timu gani? Hiyo timu unatoka hajui. Lakini anaenda na mkumbo. Eh bwana, huyo Mutare huyo sio mchezo kaka. Umemwona wapi?
Si anacheza Power Dynamo na timu ya taifa ya Zambia.
Wewe unajua, yeye hajui sasa, afu anakuambia mzuri. Mtu wa Simba huyo. Sasa unashangaa watu wa Simba wana akili gani? Umeona bwana? Wamekuja kwenye ligi ngumu. Ligi nafasi ya 6. Umeona bwana, ligi ngumu, ngoja tuwaone. Umeona bwana? Zana unatakiwa kuweka sasa hivi angalizo kwamba jamani, tumetengeneza timu, watu wa Simba tushirikiane, waunganishe matawi yaliyokuwa yametofautiana. Umeona bwana? Tuwe na uvumilivu, tuwape uvumilivu nani kipindi cha kuwavumilia viongozi wetu na kocha wetu, kwa sababu hawa wasio wakapigana, kwa sababu hawa wanategemea mechi mbili waanze kuwalaumu sasa hivi.
Ili wasije wakapigana baadaye.
Utakuja kuwaona kitu ambacho sio kweli kwa wachezaji waliowaleta, isije kuwa kama sukari kwenye nani ikolea hapo hapo, haiwezekani. Chengine kuhusu wachezaji ambao mzee Mtito amewasema hapo, wachezaji ambao sisi tunawachukua Yanga, ukiangalia ni kama wanakuja kuweka nyongeza, sio kwamba wanatupa kitu. Oakland ndio yametokea kutokea, lakini katupa nini? Umeona baba? Aziz Ki. Umeona amani Amini Chama anakuja. Nimeeleza juzi hapa Chama jinsi atakavyotumika kwenye mfumo wetu.
Anakuja kama nyongeza.
Kama nyongeza tu. Mtu ashakufa goli 3 4, Aziz Ki nani Chama njoo sasa ufanye mambo yako yale ya kufinyia kwenye box. Ndio kilicho, sio kwamba kumtegemea dakika 90. Nishaeleza hayo kama tulivyomsajili Skudu. Skudu tulikuwa tunamuona Gamondi hapo mpanga. Timu ishapata kitu tayari, njoo uje kupiga nani hapa, uje kucheza nani hizo kwaito zako. Umenielewa bwana? Ndio kilichopo. Baleke alikadhalika. Baleke kipindi kile. Umeona bwana?
Jean Baleke mnamtaka pia huyo.
Jean Baleke. Umeona bwana? Anaweza kasaidia kwa nini? Kwa sababu ni striker mzuri, umeona bwana? Japokuwa na shida moja nafikiri Gamondi anaweza kumrekebisha ya kupata nafasi 3 au 4 alafu kuscore moja. Hiyo ndo shida yake, kwa sababu striker wa sasa hivi anaambia anatakiwa nafasi 2, nafasi 3, kosa nafasi moja. Nafasi 2 nini? Score. Sijui umenielewa? Sasa leo hii usije ukawapa watu matumaini makubwa, matokeo yake mkaja mkapigana tena. Umeona bwana? Alafu chengine, viongozi wa Simba, nawazungumzia watu wa matawi, wamekuwa wengi wanafiki. Wamegombana, wamefanya, kwa sababu ukiangalia clip zao wengine wamesema mpaka Chama akija kucheza nani tutahama, hawajahama.
Sasa hivi wanawasifia wachezaji hali ya kuwa hawajawaona. Mimi nawaangalia wanakuwa yani kama hamna kitu. Halikadhalika na huyu unamsifia mtu bado hujamuona. Umeona bwana? Alafu unataka kuja kulinganisha na tarehe 8 na nani hiyo.
Wewe mbona umemsifia Boka?
Eh?
Wewe mbona umemsifia Boka?
Boka nimeangalia klipu zake.
Na
Eh bana, Dosa amekwambiaje hapo? Eh bana, hajaangalia. Ndio maana nimekwambia kuna mtu nimemwambia huyo Mutare amecheza timu gani? Hajui. Sasa utasema kaangalia. Nimetolea mfano mimi. Ndio maana nimemwambia huyu. Umenielewa bwana? Boka mimi nimemwangalia. Sijui umenielewa? Leo hii umeona sindano imeingia hizo kelele. Leo hii uwezi ukasema unataka kupigana na Yanga kwa battalion ile. Yanga iko full battalion. Ukasema eti tarehe ngapi ulete timu, wewe utakuwa una matatizo ya akili. Zaidi ya kuomba TFF labda mngesogeza jamani kidogo tuione timu yetu. Hapo ndo utakuwa muongea maneno.
Sogeza mbele.
Lakini chengine hawa kupitia Yanga sura zao zinasema, lakini mioyo yao inaongea ukweli. Nikupe mfano mmoja. Siku moja tumekaa pale Pile pale. Tulikuwa tuna dili moja kama la milioni 20 ya gari. Sasa huyo mtu mwenyewe bosi alikuja pale anahitaji milioni 20 anayo, nimeangalia chini kiatu chake kimoja kidole kimetokeza hivi. Yaani kama Shaolin Soccer, unajua ushaona ile movie. Nikamwambia jamaa hapa biashara hamna hapa. Akaniambia umeona nini? Nikamwambia biashara hamna. Kuna signal tayari nimeiona. Sijui umenielewa bwana. Kwa hiyo kwa Yanga hii brother, umenielewa bwana? Yanga hii utakuja kuniambia kama mfumo wa Gamondi goli 5 utakuwa na 7-7 sasa hivi.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa JNR Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni JNR Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. JNR Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.